Kuna kitu kimoja tukifanya nacho mzaha tutaumia. Usalama wa nchi yetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Hatuwezi kuruhusu tu kila mtu anakuja anajenga himaya yake kama vile nchi haina mwenyewe. Sio wakati wa utawala wa Mama Samia. Na mimi nikiwa msaidizi wake haiwezekani. Kwa hiyo lazima tulinde usalama wa nchi yetu kwa nguvu zozote. Kwa lazima hawa ambao wanakuja kutumika kwa ajili ya kufanya kazi, mimi sijui Waha tumekuwa lini wavivu. Lazima waingie kwa utaratibu unaokubalika. Wengine atakuja kufanya kazi kumbe ni askari, alafu baadaye tutaishia kuwa na mamluki humu ndani. Hatutaki kuishia kuwa na El-Shabaab wanaanzia Kigoma kwa kupitia huo mlango. Tunaelewana? Huko kwingine nimesema, najua wananchi wanasumbuliwa wanaposafiri, leta vitambulisho vya NIDA wakati NIDA hawajamaliza hili zoezi. Tumekwisha kuzungumza na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, wakae na wabunge wote wa mkoa huu wa Kigoma, wakubaliane utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanaoingia nchini ni raia wema, na hata hao wanaokuja kufanya kazi kadhalika. Hatuwezi kwenda kiholela. Zimefuatwa, bado hawajafungiwa umeme, uondoke mwenyewe kazini mapema.
Kasulu oye!
Nina huruma sana na akina mama, nawapenda sana akina mama, lakini sio uzembe kwenye kazi. Na hizo lugha za ovyo ovyo, waambie watu wako, hawa ni mama zetu wanatuzaa, hawa ni wazazi wetu. Lazima mfanye kazi kwa maadili. Hamwezi kutumia lugha za ovyo ovyo kwa wananchi. Kwa hiyo ni warning. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, unipatie taarifa tarehe 16 mwezi wa 8 kama hili limekamilika. Kwa hiyo vinginevyo uondoke mapema. Lazima tujifunze kuwahudumia wananchi hawa kwa wakati. Tena kwa adabu. Wanalipa kodi, wamejenga na majengo mazuri namna hii, alafu sisi tunachezea maisha yao. Na hili ni onyo kwa watumishi wote wa umma, idara zote za serikali, wote wajifunze kuhakikisha kwamba wanatumia lugha nzuri na wanatenda kazi zao, kila mtu katika eneo lake, wazitende kwa weledi. Nchi yetu bado tuna hatari kubwa ya kuharibu mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Kasulu, tulizaliwa, Mungu alitupa nchi nzuri. Ninaomba hata maandiko matakatifu yanasema itupatie riziki hii ardhi, lakini tuitunze. Na waombeni sana programu yetu ya kupanda miti, miti ya biashara, miti ya matunda, viongozi muisimamie sawasawa. Watu wasichunge kwenye mashamba ya miti. Watu wanaochoma moto, tafuteni mbinu, mkiwabaini chukueni hatua za kisheria. Muangalie sana hifadhi ya maji, maeneo ya ardhi oevu muyasimamie, yabakie. Vinginevyo tutakosa hii mito na vijito vinavyotiririka katika Kasulu yetu nzuri. Hili ni jambo kubwa sana. Tukicheza hapa, wajukuu wetu sijui maji watapata wapi, hata wao ya ardhini yatatoweka.